Asilimia kubwa nawapa Yanga dhidi ya APR, kadhalika Simba dhidi ya JKU. Nawapa asilimia kubwa Simba dhidi ya JKU, lakini sikatai kuwapa APR chache, kwa maana inaweza wakafanya game reading chochote kibadilika. Kwa naogopa kubeti, najaribu kusema tunasema katika soccer coach professions hatusemi kwamba hawa hawawezi kufanya chochote, sababu chochote ni pamoja na madhaifu ya kwako kutokana na lolote ulilokuwa nalo. Nasema nothing ni nothing tu kwenye plan. Chochote ambacho hakipo ni hakipo tu kwenye mpango. Unaweza ukaweka mpango wako kama hujawa sawa sawa Rugano, unaweza ukaleta matokeo tofauti. Lakini kadhalika Azam dhidi ya
Mashindano ya Mapinduzi kama ambavyo mnafahamu yanaendelea huko visiwani Zanzibar na mambo yamekuwa mazuri zaidi, ambapo mara baada ya kutoka katika hatua ya makundi sasa imefika hatua ya robo fainali. Sasa nani na nani anaenda kukutana, mambo yote yako hadharani mara baada ya makundi hayo sasa kumalizika. Ni kwamba Yanga wanaenda kukutana kwenye hatua ya robo fainali na APR ya Rwanda. Mtakuwa mnafahamu historia ya Yanga na APR, lakini pia Simba wanaenda kukutana na JKU. Mtakuwa nakumbuka pia walikuwa katika kundi moja, lakini Azam na Singida Fountain Gate wanaenda kukutana kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali. Nani atapita hapo hatujui. Tukasema tumtafute mchambuzi wa kimataifa, kocha ambaye ataenda kutupitisha juu ya kile kitu ambacho kitaenda kutokea katika hatua hiyo. Tuko moja kwa moja kwenye line na Zuberi George ili aweze kutuambia kuhusiana na mtazamo wake makundi jinsi yalivyopangwa. Tukianza na kundi la Azam na Singida Fountain Gate FC, unaliona ni kundi la aina gani ambalo watakutana? Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Israel, mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Azam ni moja ya mchezo mzuri sana kwa sababu unakutanisha utofauti wa hesabu za kiuchezaji kwa timu na mbinu ambazo zimejengwa kwa timu husika, lakini zinavyotokana na mjumuiko wa wachezaji kwenye timu. Unajua kwenye football ubora wa kucheza kitimu unatokana na mjumuiko wa wachezaji kwenye timu ambao baadaye unatengenezea ile rhythm of play ambayo inatokana na ubunifu wa wachezaji kwenye maeneo muhimu ya kiwanja, na ndio maana kwenye football tunatakiwa tuwe na top players kwenye kila eneo ambaye atakuwa ana ladha yake kutokana na staili ya timu inacheza. So ukiangalia namna ambavyo Azam siku za hivi karibuni kuanzia michezo ya ligi, namna ambavyo imekuwa na ujumuifu sana, kitu ambacho kila mmoja alikuwa anatamani aione Azam FC ikicheza kwa ujumuifu sana, tunasema ile collective play, kwamba timu inakuwa inacheza kwa ujumuifu, wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine, wakipoteza mpira, discipline yao kwenye ile tunasema nidhamu za kucheza, kwa maana kwenye kujilinda pamoja na kushambulia, inakuwaje timu, tabia za wachezaji kwenye maeneo hayo, tabia ni nini? Kwa maana tabia ya washambuliaji wanakuwa na nidhamu gani timu ikiwa inajilinda, tabia ya viungo wanakuwa na nidhamu gani timu ikiwa inajilinda, tabia ya walinzi wanakuwa na nidhamu gani timu ikiwa inajilinda, na wanaunganishaje nguvu. Azam wameonekana wanarejea kwenye mabadiliko mazuri namna wanavyocheza, lakini kadhalika wanavyotengeneza mashambulizi, na utaona pia siku za hivi karibuni wamekuwa na michezo na matokeo mazuri sana. Nidhamu ya kucheza na ujumuifu wa kikosi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa faida ya timu imekuwa ikionekana. Kadhalika Singida wamekuwa wanaingia toka sana kwa sababu moja, licha ya kwamba imekuwa ni timu ambayo imekuwa na wachezaji wengi bora ukiwaona kwa macho, lakini wamekosa kitu cha kusema kwamba timu imejengwaje kwa ujumuifu, hiyo collective play. Acha combination play, collective play, wanachezaje kiujumuishi kwenye timu? Na yale niliyosema kwa Azam kwao tunayaonaje? Je, tabia ya kujilinda, tabia ya kucheza kwa ujumuifu wa timu kiwanjani ikoje kwa Singida? Hawajawa vizuri sana, na ndio maana utaona baadhi ya michezo wanatumia nguvu kubwa sana kudhibiti sana eneo la midfield. Maana yake ni nini? Timu inakuja kudhibiti sana eneo la midfield ili kuja na nguvu ya kuzuia mipango ya mpinzani kwanza, sababu unapodhibiti eneo la midfield unazuia mpinzani kucheza sana, lakini timu inapokuja kimkakati kwenye eneo la midfield, maana yake inakuja kuhakikisha kwamba eneo la midfield yenyewe inatakiwa icheze na kuzuia mpinzani asicheze. Na ukiangalia Singida, mchezo wao dhidi ya Simba walikuja na mpango wa kulizuia eneo la midfield. Kwa hivyo Simba walipobadilisha mbinu tu ya kuto kutumia nguvu kubwa kucheza kwenye midfield, ukaona walivyoanza kupata tabu, na haswa Konde Boy Miquissone alivyoingia, walivyoanza kuchezesha mipira, kuondoa kuichezesha sana kwenye midfield na kuihamisha maeneo ya pembeni na kuifanya Singida ianze kutawanyika. Sasa tukaanza kuona wanakosa faida ya namba uwanjani, kwa maana numerical advantage. Kwa nini? Maana yake timu haijawa collective sana. Kwa hivyo nini nataka kusema, namna wanavyocheza Singida na namna wanavyocheza Azam, naona changamoto bado naiona kubwa kwa Singida kwa sababu imekuwa haichezi collective play, sio timu ambayo inacheza kiujumuifu sana, kwa maana nidhamu ya kucheza mkiwa offensively, mnashambuliaje, Nidhamu ya kucheza mkiwa defensively, mnajilindaje kama timu sasa kwa ujumuifu? Hicho nakiona kwa Singida kina changamoto, lakini football ni plan. Kwa hivyo mwalimu kama anakwenda kwenye mpango mzuri katika mechi, chochote kinaweza katokea, kwa sababu hata yeye ataangalia ubora wa Azam ukoje, na kama akifanyia kazi nategemea kuona mageuzi makubwa. Lakini changamoto ya Azam, wako collective sana. Shida imebaki ile ile tu kwamba kuna aina fulani ya kujilinda kwa Azam imekuwa shida, hasa wanapotengeneza central attacks kwa aina ya midfield wao, maana viungo wao wanavyokaba wamekuwa na shida. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo naitazama katika sura hiyo. Ni moja ya mechi ambayo nimeiona kimkakati na mbinu, Azam inawapa advantage sana, lakini Singida wanao advantage kama wao watahesabu Azam wanachezaji, lakini kwa ujumla Azam wamekuwa wameimarika zaidi kuliko Singida Israel.
Ndio. Lakini ukija kuangalia sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kundi ambalo walikuwepo JKU pamoja na APR. APR akipita kama timu ambayo imefanya vizuri kuzidi zingine, inaenda kukutana na Yanga sasa APR. Pengine unaiona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu APR alikutana na Simba, inawezekana amepata uzoefu kutoka kwa Simba wakautumia sasa kukutana na Yanga. Quality za Simba na Yanga atakuwa tayari wanashazijua zikoje.
Bila shaka APR mchezo wao dhidi ya Yanga, nikiutazama Lugano, ni moja ya mchezo ambao lazima kuupa heshima sana. APR ni moja ya timu ambayo ina wachezaji ambao wako energetic sana, wana nguvu kwa maana nguvu wanazo, lakini wana kasi sana APR, kitu ambacho unaweza usikiona kwa APR, hawachezi position based game. Nini maana yake? Kucheza mpira ambao wanamiliki sana kwa ubora wao, wanacheza moja kwa moja kwa direct game, wakinyang'anya waje na hesabu za kutafuta ile mianya unaoachia, na wao wanategemea wakushambulie baada ya wewe kuacha mianya. Sasa hesabu za kucheza na timu ambayo unaishambulia ili uache mianya, lazima ukabie chini. Sasa tabia yao ya kukabia chini kwa wanawacha wapinzani wamiliki mpira sana. Ni hatari sana kucheza staili hiyo kama unacheza na timu ambayo ina wachezaji wengi wenye ubunifu mzuri wa kuweza kutumia nafasi ya kuacha wamiliki mpira ili wao subiri kuwakaba, wako na advantage kubwa. Mimi nataka kusema kuhusu APR, Yanga imekuwa ikiwa imebase kwenye hiyo position based game. Yanga wamebase sana kwenye position based game, wakitegemea kasi ya washambuliaji wao, kasi ya uchezaji wao kwenye mchezo. Sasa kucheza na timu ambayo inakuwa inahesabu kwamba isubiri mianya peke yake, inaposhindwa kudhibiti kasi yake, inaweza ikaleta dhahama kubwa na madhara kwenye matokeo, na hicho ndio kitu ambacho nategemea mchezo wa Yanga na APR utakuwa. Lakini kama APR watawini kuziba ile mianya ya Yanga kucheza, ambao kuna wakati tunaona wanapata wakati mgumu wanapokuta timu ambayo inaziba sana mianya, na hasa kipindi hiki ambako Yanga wanakosa wachezaji wao wengi muhimu kwenye kikosi ambao wamekwenda kujiunga na timu zao za taifa, baadhi kwenye safu ya ulinzi, na staili wanaocheza APR na washambuliaji wao wenye kasi inaweza ikaleta dhahama kubwa, kwa sababu kasi ya washambuliaji wa APR na nguvu zao wamekuwa hatari sana, japo tangu wameingia kwenye michuano hii hatujaona hatari sana kwenye kufunga, lakini wamekuwa na ubora mzuri sana wa kuonyesha namna gani wakishambulia wanapoachia nafasi wamekuwa wakitengeneza mashambulizi ya hatari. Sasa kama Yanga wakifanya position based game bila nidhamu kubwa ya kuzuia ile transition attacks zinazofanya na APR kutumia washambuliaji wao wenye nguvu na kasi, inaweza kawa ni moja ya mchezo unaweza usitufurahishe watu wakicheza, lakini ukatufurahisha ukiwa na matokeo na pengine ukazalisha cricket score, magoli mengi sana, kwa sababu ya staili ya timu zote mbili zinavyocheza.
Kwa hiyo unaweza ukasema Yanga wasipoangalia vizuri, wanawezekana wakaishia kwenye hatua ya robo fainali, wasiende kokote.
Bila shaka kama watakuwa na game discipline, unajua hii ufungwe ni kukosa game discipline, nidhamu ile ya mchezo, na hasa kuangalia mchezo unaendeleaje kiwanjani, sababu kushinda sio kufanya preparation tu ile kabla ya game na kwenda kiwanjani. Timu inapocheza kiwanjani, nguvu ya APR wanafanyaje ili wanasema ku drop down risk zenu, nini maana yake? Mtu anakujaje kuzuia kasi yako ya mchezo? Sasa wewe unamkabilije ukigundua na kufanya hivyo? Ni moja ya vitu ambavyo walimu wanatakiwa wafanye sana kwenye kiwanja. Sasa hili nalisema mapema kwa maana kwamba Yanga wamekuwa bora, kuna position hatuwakatai, kasi yao kubwa na APR wamekuwa wanataka kufanya the kick and rush tactics. Maana yake ni nini? Waje wakushambulie kwa kupenyeza mipira mirefu kwa washambuliaji wao wenye nguvu wanaokana mipira na kasi. Sasa kama unaweza ukatengeneza nguvu nzuri ya kuzuia mipango yao isikamilike sana, au mkawa mnaizuia kipindi wanataka kuitumia na mkaendelea kuwashambulia sana, kwa sababu kiuhalisia wao hawataki kutoka kwenye halfway lines pindi ambapo wanataka kukaba, wanataka kukabia chini kwao ili watumie mipira mirefu kuondoka kuja kwako. Sasa kama utaweza kuwafanyia pressing na press nzuri, ukawa disorganized sana, inaweza ikakupa nafasi kupata magoli. Lakini pia kwa sababu Yanga wana wachezaji wabunifu, Ukiangalia aina ya ukabaji wa APR na walinzi wao wale wenye nguvu kama yule Mkamerun, inaweza ikawasaidia pia kama mnakwenda kucheza nao nearby sana, mnaweza mkapata dead balls nyingi, inaweza ikawasababishia magoli. Na Yanga wanao wapigaji wazuri wengi, kina Pacome Zouzoua, unaona wana uwezo mzuri wa kupiga, kadhalika unaangalia namna ambavyo wanaweza kuwa na faida sasa hivi wako kwenye timu, inaweza ikawa inaleta tija, lakini kweli ulivyo unabaki pale pale. Nasema APR wanacheza vizuri sana strategically, lakini ukiangalia Yanga kwenye plan zao ni moja ya timu ambayo iko wazi na inacheza katika moja ya mchezo ambao iko wazi sana. Nategemea kuona kwamba APR ndio watu tafutie majibu ya hesabu yao kubwa, lakini Yanga kama APR watawaruhusu kama ambavyo tumeona kwenye michezo hii wacheze. Yanga hawana utani, wana watu wabunifu, wana kasi sana. Sasa unapokuwa unawakabia chini sana na watu wenye kasi sana, kama unakuwa huna mipango ya kuwakabia kwa hesabu nzuri, kwa maana kwa uwiano mzuri wa kuzuia mashambulizi yao, unaweza ukazalisha mabao mengi na makosa mengi. Kuna wakati unaweza ukawazuia kuto kufika kwako, lakini unaweza ukashindwa kuwazuia namna wanavyopenya. Ni kitu kingine ambacho nakiona kwenye mchezo huu, kwa sababu wamekuwa na combination attack, wanakushambulia kwa kucheza pamoja wakiwa mobile, wanakushambulia wakiwa wanapenya, wanakushambulia wakiwa wanakutafuta kwenye shabaha, wanakushambulia wakiwa wanajaribu kupiga counter attack pindi ambapo unakuwa na wewe off balance kwa walinzi wako wanapokuwa nje ya uwiano au mizania, wanakushambulia kwa kudelay. Wana watu ambao ukiwapa mpira wanaweza kukaa wakasubiri wenzao wawafuate, lakini wanaweza kufanya depth attack, wakaja wakakutawanya, wakakutawanya, ukaacha shimo, wakakufunga. Sasa kwa kufanya mid block peke yake sana haitakuwa na faida zaidi ya kujitahidi kuweka eneo dogo unalonyang'anyia na kuanzisha mipango ya kushambulia haraka ili yale mashambulizi yasiruhusiwe kufanyika kwa wazi. Lakini kwa staili ya APR kuacha sana hiyo, kama ambavyo tumeona jana na Simba wanapocheza na timu kama Yanga inaweza kuwa dhahama kubwa, lakini kadhalika na wao Yanga wanapokutana na APR na walinzi wao wengi ambao tunasema bado wamekuwa wapewi nafasi kubwa kwenye kikosi, na APR wakawa na win play yao ya kick and rush tactics, inaweza kaleta dhahama kubwa kama Yanga watajipanga kuzuia hiyo hali.
Yanga wameogopa sana APR na wameweka usiriasi sana kwenye hatua hii ya robo fainali, kwa sababu wale wachezaji ambao hawakutumika kwenye mashindano kwenye hatua ya makundi kwenye mashindano ya Mapinduzi, hapa namzungumzia Pacome Zouzoua, namzungumzia Aucho, Khalid Aucho, namzungumzia Yao Yao, wote wameitwa kwenye kikosi mapema sana wakajiunge nao kuwakabili APR kuelekea kwenye hatua ya robo fainali. Unalionaje hii? Ni uoga au ni kudhamiria kwamba Yanga anataka kwenda kufanya kitu kikubwa?
Ni kudhamiria. Mashindano yote shabaha yake kubwa ni kushinda ili ujenge heshima. Hakuna timu inaingia kwenye mashindano Lugano haina shabaha ya kushinda, lakini pia wanasema ni squad harmonize, unakiongezea nguvu kikosi chako, kwa sababu kama unavyofahamu baadhi ya wachezaji hao waliitwa kwenye timu zao za taifa kwenye vikosi vya awali, lakini baada ya kufanya mchujo sasa, wameenda wengine, wengine wamebaki, na timu zipo kwenye mashindano, timu zinajiandaa na michuano. Michuano ya AFCON haikai muda mrefu sana, itakwisha, ligi zitaendelea, na timu inapokuwa pamoja na advantage ya mashindano kama Mapinduzi, unapokuwa na timu yako imekaa pamoja, tukumbuke baada ya mashindano moja kwa moja CAF Champions League itaendelea na timu hizi ziko kwenye mchuano kabisa. Kwa kuwa na timu ambazo zinanufaika na mashindano haya kwa sasa, ligi ikiwa imesimama na mmetoka kwenye mashindano, mtaendelea kukaa na timu, maana yake timu inakuwa na rhythm ile ya play, kitu ambacho kina faida. Lakini kuongeza wachezaji wao kwa sababu wanayo timu iko kwenye robo finali na kenda, lazima uwe na wachezaji bora na uboreshe kikosi chako kwa kuwa na wachezaji ambao ni regular player, wale wachezaji ambao wanacheza muda wote kwenye kikosi. Sasa walikuwa wanatumia irregular player, na ndio maana kuna watu walikuwa wanaingia shaka kwamba itakuwaje sasa kama wachezaji baadhi muhimu watu waoni wamekwenda kwenye timu za taifa, na utaona pia hata uchezaji wa michezo katika hii game, kuna baadhi ya timu unaona kabisa mawasiliano sio mazuri sana, sababu kuna wachezaji ndio wamesajiliwa juzi, kuna wachezaji wanakuwa wapewi nafasi kubwa, wanatumia nafasi hii kwamba kwa kuwa vikosi vyao baadhi ya wachezaji wamekwenda kwenye timu za taifa, wao sasa ndio wanatumika kama mbadala, ndio wamekuwa wakipewa nafasi kubwa, na kwa sababu hawana ile game time, muda wa kucheza walikuwa hawana, tunaona kuna mapungufu yanaonekana. Nani haoni kinachokiona katika baadhi ya wachezaji wa hizi timu, unagundua kabisa hawa hawana game time, tunasema concentration, kujiamini, ile confidence of play zimekuwa ziko chini kwa kiwango fulani, lakini consistency katika performance tunaona yani mtu akupi kitu sana, unaona sasa wanahitaji muda wa kucheza. Sasa kutumia wachezaji ambao Israel wametumika sana kwenye timu na kwenye michuano hii, maana yake faida ni kwamba unafanya squad harmonize kwenye performance, lakini pia na consistency.
Wakati tukizungumzia Yanga na APR, lakini kuna mchezo mwingine ambao ulichezwa ni Simba na JKU walikuwa kwenye grupu moja pia na wanaenda kukutana tena kwenye hatua robo fainali. Unafikiri JKU watakuwa wamewasoma Simba mapungufu yao, wamejipanga na nataka kwenda kuistopisha Simba isitoboe hapo?
Kumsoma mpinzani wako ni jukumu la msingi sana katika soka. Wanasema next opponent is always difficult opponent, kwa sababu ndio unayekwenda kukutana naye. Cha kwanza lazima ujue ana ubora gani, lazima ujue ana udhaifu gani, lazima ujue unahitaji nini ili umshinde. Kwa hiyo ni kazi ya msingi ya timu yoyote kumsoma mpinzani wake, na JKU kazi hiyo wanabidi waijibu sasa baada ya kuona walipotezaje mchezo wa kwanza, lakini faida pia waliona Simba walivyocheza baada ya wao, timu imekuwa ina nguvu sehemu gani na makosa yalikuwa wapi. Kwa hivyo kama mwalimu pamoja na timu yake wakaelewa kilichotakiwa kufanyika na wakaenda kutimiza majukumu na kwenda na mipango yao, kwa sababu unaweza ukaja umemsoma mpinzani wako ukatimiza majukumu ya kumzuia ukashindwa kuleta mipango yako ya kumshinda, ndio unaweza kukuta sasa mnakuja kufungana kwa uwezo, kitu ambacho naamini JKU wana kazi kubwa kufanya, lakini bado sioni sana kipi kitachotokea kwa JKU, kwa sababu hata mchezo uliopita sio kwamba walishindwa kucheza kwa kiwango chao, walikwenda mahala wakakwama, kitu ambacho kilileta matokeo ilikuwa ni uwezo wa quality of the player, ubora wa wachezaji na uwezo wa kuweza kuwafanya JKU wakashindwa kubadilika tena. Unajua kuna wakati wanasema unaweza kumbebesha punda mzigo mzito akakubali akaacha, akaona sasa mimi hapa nimeshindwa. Kwa ukweli ulivyo, hicho ndio kitu nakitazamia, lakini bado naona JKU ndio wana kazi kubwa ya kufanya kuliko Simba, kwa sababu kwanza wanatakiwa waje na majibu mapya ukiondoa yale waliofunga awali. Simba watakuja na shinikizo la ziada kuona kabisa kwamba wanaenda kuzuia mipango ya JKU. Walipowafunga waendeleze ugumu ule waliowapa JKU, lakini pia ugumu walioupata mpaka kuwafunga. Utakumbuka ilikuwa ni moja ya mchezo mzuri, lakini Simba naamini watajitahidi sana kuzuia nguvu ya JKU kama ambavyo JKU watajitahidi kuwazuia Simba. Kwa hiyo ni michezo ambayo naiona Lugano iko katika muktadha huu. Huu ni moja ya mchezo mzuri sana ambao wenye hesabu kubwa ya kutupa tofauti ya majibu ni JKU wao wenyewe.
Nataka uniambie kwa kifupi tu. Nikisema Simba na JKU unaniambia Simba inashinda au JKU yani Simba inapita au JKU inapita. Yanga na yeye Yanga inapita.
Maana unanipa jukumu la kutabiri sasa.
Nataka uniambie kwa wewe mtazamo wako unaonaje Yanga na APR, nani anatoboa kwenye makundi?
Na lazima niseme kisports sana kuliko kutabiri. Nilivyosema awali, naipa nafasi kubwa Yanga kushinda, lakini pia siwaachi kuwapa nafasi APR kwa sababu football ni strategic, ni tactics game, mipango na mbinu ndio inaweza ikaleta mabadiliko ya mchezo. Lakini kwenye takwimu za ubora wa kimbinu na mipango kwa sasa, kabla ya mechi tunawapa APR kwa maana APR, lakini kwa namna ya kufanya game reading, namna gani makocha wanasoma mchezo, huwezi kusema ukawanyima asilimia kiasi APR. Kwa hiyo asilimia kubwa nawapa Yanga dhidi ya APR, kadhalika Simba dhidi ya JKU nawapa asilimia kubwa Simba dhidi ya JKU, lakini sikatai kuwapa APR chache, kwa maana inaweza wakafanya game reading chochote kibadilika. Kwa naogopa kubeti, najaribu kusema tunasema katika soccer coach professions hatusemi kwamba hawa hawawezi kufanya chochote, sababu chochote ni pamoja na madhaifu ya kwako kutokana na lolote ulilokuwa nalo. Nasema nothing ni nothing tu kwenye plan, chochote ambacho hakipo ni hakipo tu kwenye mpango. Unaweza ukaweka mpango wako kama hujawa sawa sawa Lugano, unaweza ukaleta matokeo tofauti. Lakini kadhalika Azam dhidi ya Singida Fountain Gate, nimesema Azam kwenye karatasi, kalamu, ubora mchezo na uchezaji na hapa Azam, lakini lolote kwenye football linatokea, kwa hata Singida wanaweza kupata matokeo. Nafikiri ningeweka katika sura hii tungekuwa tumeizungumza katika sura ya kiuchambuzi kuliko kutabiri.
Asante sana Zuberi George kwa kutupa angalau picha nzima kuelekea katika hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa ukubwa sana ambao umezungumza, tusubiri sasa, inawezekana ikapita hapo ikatokea jambo ambalo tukutarajia. Wewe umeenda kiuchambuzi, lakini sisi kwa nahoji ili Watanzania pia wafahamu, lakini umetupa kile ambacho kinastahili. Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Naam, huyo ni George, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na mara baada ya makundi kumalizika, sasa ni timu moja kwenda kukutana timu nyingine kwenye hatua robo fainali. Yanga ikikutana na APR, Simba ikikutana na JKU, Azam na Singida Fountain Gate FC. Nini ambacho kinatokea? Basi utaendelea kupata taarifa zaidi kutoka hapa. Hii ni Value of Sports. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe basi subscribe, kama una comment, like pia na kushare, inakuwa ni story njema sana, inakuwa inapendeza sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi wakati wowote. Hii ni Value of Sports. Ciao.